Siku ya leo ni siku ya baraka sana kwetu, na wewe ambaye umekwisha kufika mahali hapa, Mungu akubariki na makofi haya ni kwa ajili yako. Zaidi sana inakuwa siku ya baraka na siku ya pekee kwa sababu tuna makamanda wa ufufuo na uzima, tunao maaskofu wetu wako katikati yetu siku ya leo. Maaskofu wangu na ndugu zangu, wana wa baba yangu, ni furaha kubwa sana kuwa na ninyi katika nyumba hii ya Ufufuo na Uzima Dodoma siku hii ya leo. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kuwakaribisha, lakini niwape nafasi angalau hata ya dakika moja mbili ili muwasalimie wana wa Mungu. Nianze na askofu wangu, askofu wa Singida, Askofu Mwenda, ili aweze kukusalimia. Nisikie makofi na vigelegele. Karibu.
Haleluya! Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Mimi naitwa Askofu Agripina Mwenda, ni askofu wa jimbo la Singida. Nawasalimia sana na ninawakaribisha Singida, karibuni. Amen, amen.
Asante, asante sana. Hebu ongeza makofi na vigelegele kwa Askofu Agripina. Bidi upewe beji zile za kijeshi za renki za juu kabisa, kwa sababu watu wengi wanaamini uchawi ulianzia kule Sumbawanga, ukakulia huko Sumbawanga, ukasambaa sehemu nyingine zote, lakini huyu amewashinda wachawi wa Sumbawanga. Kwa hiyo Askofu Eva, naomba nikukaribisha na wewe wasalimie wana wa Mungu. Hebu ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya askofu. Karibu sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi, na wasalimu katika jina la Bwana. Mimi naitwa Askofu Eva Liza, natoka Sumbawanga, mkoa wa Rukwa. Ninawapenda sana. Leo nimepata nafasi ya adimu ya kusalimia kanisa. Haleluya. Karibuni Sumbawanga, msiogope. Hakuna uchawi tena. Unaingia tu, hakuna uchawi. Maana yake Sumbawanga tupa uchawi. Sasa wametupa uchawi. We karibu tu. Haleluya. Asante.
Karibu sana askofu wangu. Hebu ongeza makofi na vigelegele. Ninaomba nimlete Askofu Samsoni Gwajima kutoka kule kanda ya Ziwa. Huyu ni askofu wa jimbo kuu la kanda ya Ziwa kule ambako lina mkoa wa Mwanza, mkoa wa Shinyanga na mkoa wa Geita pamoja na mkoa wa Simiyu kama sikosei. Karibu sana askofu.
Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Kama nilivyotambulishwa ni askofu wa jimbo kuu la Mwanza. Nafurahi kukuona leo. Songa mbele, Mungu ni mwaminifu. Amen.
Amen, asante sana. Hebu ongeza makofi na vigelegele tena kwa bishop wetu. Nimkaribishe pia askofu wetu, Askofu Matthew Kahise wa jimbo la Njombe, ili aweze na yeye kukusalimia. Karibu bishop. Karibu sana.
Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Amen. Mimi naitwa Matthew Bright Kaise, ni askofu wa jimbo la Njombe. Nashukuru Mungu nimepata neema ya kusalimia wewe. Asante sana katibu mkuu na askofu wa jimbo la Dodoma. Asante sana.
Hebu ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya askofu. Nikuletee mchungaji wetu, mwangalizi wa divisheni ya Biharamulo, mchungaji Torati, na yeye aweze kukusalimia.
Majeshi, majeshi yako wapi hayo majeshi? Yakipiga majeshi.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Torati Nestori, mchungaji wa kanisa la Ufufuo na Uzima Biharamulo. Ninamtukuza Mungu, hii ni mara yangu ya pili kufika mahali hapa na ninabarikiwa sana kwa sababu kila ninapokuja hapa najifunza jambo jipya. Na leo nimekuja kupokea jambo jipya ili niyabebe maono kutokea hapa nikayapande katika wilaya ya Biharamulo. Haleluya! Asante sana baba. Asante sana.
Asante, hebu ongeza makofi na vigelegele. Unapojikuta wewe ni mwangalizi alafu uko katikati ya maaskofu, na yenyewe ni tafsiri, na yenyewe ni lugha. Amen. Sitaki kutabiri jambo, lakini na yenyewe ni lugha. Yaani wewe ni mwangalizi wa divisheni ya Biharamulo, afu ghafla unajikuta uko katikati ya maaskofu, na yenyewe ni lugha. Mwenye akili za rohoni aelewe jambo hilo. Kuna mtu pale nimemruka, na sikumruka kwa bahati mbaya, nimemruka kwa makusudi kabisa. Huyu ni askofu wetu wa jimbo kuu la Kilimanjaro, Askofu Bryson Lema, rafiki yangu. Huyo ndio mchungaji wa wazazi wangu kule Kilimanjaro. Kwa hiyo najua Kilimanjaro iko salama, na huyu ndiye mwenye mlima mrefu kuliko yote Afrika. Tafsiri yake rahisi ni kwamba yeye anailinda Tanzania kutokea juu. Kwa hiyo huyu ni mtu wa maana sana, mtu wa muhimu sana. Na nilivyokuambia ya kwamba Jumatano nitakufundisha faida ya kujua anachokisema adui, kwa sababu somo letu ni mioyo ya adui imeyeyuka mbele yetu. Lakini nikakwambia mle ndani ni vizuri uwe unasikia taarifa. Aidha taarifa hizo ni nzuri, wewe zisikie tu. Aidha ni mbaya, wewe zisikie tu. Hata kama hazikufurahishi sana, wewe zisikie tu. Na zile zinazokufurahisha zisikie. Kwa nini? Kwa sababu watu huwa wanainuliwa kwa kusemewa. Sasa nikakwambia kuna namna ambayo Mungu anaweza kumuinua mtu kwa kutumia taarifa mbaya. Nikupe story hii. Kanisa la Ufufuo na Uzima kabla halijajulikana, hatujaanza kurudisha misukule na kuitwa kanisa la misukule na kutukanwa sana, tulikuwa tunatafuta kuandikwa kwenye gazeti, hata kwenye kipande kidogo cha ndani ya gazeti, lakini hatukupata hiyo nafasi, na kama tulipata ilikuwa very expensive. Mtu anakuambia kukuandikia 1/8 ya tangazo lako inagharimu kama 1,800,000 mpaka 3,000,000, kulingana na kwamba anataka kuweke page gani. Lakini wakati ule kanisa dogo, hatuna hela, hatuna kitu, tunakaa tu kwenye mahema. Tukasema Bwana atatuinua kwa wakati wake. Siku ambako tulianza kuita njoo, alafu kamsikia nakuja. Ulikuwa wapi? Nilikuwa Sumbawanga kwa mganga wa kienyeji kwa babu. Ulikuwa unakula nini? Na mambo mengine ya kushangaza. Tukawa tunatokea kwenye gazeti kila siku, front page, magazeti yote. Kwa hiyo wakatutangaza. Kilichoandikwa mle ndani sio cha muhimu. Hebu mwambie mwenzako alichokisema adui cha muhimu. Cha muhimu ni kile ambacho Mungu anakilenga kwa adui yako kusema. Haleluya. Haikosi. Huu ni upanga wa Gideoni. Kwa hiyo nataka nimkaribishe Askofu Bryson, mkuu wa mlima mkubwa kuliko yote Afrika, ili aseme na wewe kwa habari ya mioyo ya adui zetu imeyeyuka mbele yetu. Hebu ongeza makofi na vigelegele wakati anakuja mkuu huyu.
Amen. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Nisikie sauti ya mtu mmoja aliye ndani ya kanisa la Saa ya Ufufuo na Uzima Dodoma. Dodoma ipo. Amen. Naomba ukae. Wakati huu nimshukuru sana Baba mwenye nyumba. Hebu mshangilie Mungu kwa ajili ya baba yetu Daktari Eric Ainea Shoo. Somo letu linasemaje? Somo letu linasemaje? Mioyo ya adui imeyeyuka mbele yetu. Mwambie jirani, mioyo ya adui imeyeyuka mbele yetu. Ni muhimu ukajua ya kwamba ni kwa nini au kuna umuhimu gani wa kuyeyusha mioyo ya adui. Kwa nini na umuhimu. Kabla sijaenda mbali, ni kuonyeshe umuhimu wa kuyeyusha mioyo ya adui. Mwambie mwenzako, jua kwanza umuhimu ili uweze kuyeyusha na ujue maana ya kuyeyusha. Amen. Twende pamoja mimi na wewe kwenye ile Yoshua sura ya pili. Ile Yoshua ile sura ya pili. Tuanzie pale ule mstari wa 10. Nikipata msomaji mzuri akanisomea kwa sauti ya Kibatumayo, tashukuru sana.
Biblia inasema, maana tumesikia jinsi Bwana alivyoyakausha maji ya bahari ya Shamu.
Anzia mstari wa 9 ili tupate flow yote vizuri.
Akawaambia wale wanaume,
Huyu ni nani anayeongea? Huyu ni nani? Tuelewane watumishi wa Mungu, wasomaji wazuri wa Biblia. Huyu ni Rahabu, si ndio? Amewafuata wale wapelelezi juu ya dari. Haya ndiyo maneno ya Rahabu kahaba, anawaambia wale wapelelezi wa Israeli. Tuendelee mtumishi wa Bwana.
mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii,
Cha kwanza anasema hivi, sijaomba, sijafunga, sijaambiwa, ila ninajua ya kwamba nchi hii mmepewa na Bwana. Swali, umejuaje? Amejuaje kwamba nchi imeshagawiwa? Amejuaje ile nchi ni mali ya wana wa Israeli? Endelea.
na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu,
Hofu, anaanza kusema ninajua mmepewa nchi hii kwa sababu moja, hofu imeshatuangukia. Tumeshaogopa. Tumeshawaogopa. Maana yake hatuko tayari kupigana na nyinyi kwa njia yoyote. Tumeshawaogopa. Ehe.
na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka mbele yenu.
Wenye uoga ule umeletwa na wenyeji wa nchi kuyeyuka. Mwambie mwenzako kuyeyuka. Unapomyeyusha adui yako moyo, anakuogopa, anaacha kukuloga, anaacha kukufuatilia, anaacha. Kwa hiyo ina maana umuhimu wa kuyeyusha mioyo ya adui ili waache kunifuatilia, ili waache ndoa yangu, ili waache biashara yangu, ili waache uzao wangu, ili waache afya yangu, lazima niwayeyushe moyo, lazima waogope. Lazima wafanye nini? Waogope. Amen. Endelea mtumishi wa Mungu kusoma.
Maana tumesikia jinsi Bwana alivyoyakausha.
Ehe, hapa pana ndio penyewe kwamba kilichowayeyusha mioyo sio kwamba wameona wana wa Israeli wameokoka, sio kwamba wameona wana wa Israeli wana misuli. Kuna kitu wamesikia. Mwambie mwenzako kuna kitu wamesikia. Kwa hiyo ili nimyeyushe adui moyo, lazima asikie kitu. Asikie. Muulize jirani yako, adui yako anasikia nini? Adui yako sio anakuonaje, anasikia nini? Inawezekana we ni mwembamba, ila anasikia nini? Inawezekana we hujapata, ila anasikia nini? Inawezekana wewe haueleweki, ila anasikia nini? Amen. Adui anatakiwa asikie kitu. Na ndio maana sifa ya Mkristo ni mwombaji. Mkristo asiye mwombaji hafai kuitwa Mkristo. Hafai, hafai, maana adui atasikiaje? Amen. Mwambie mwenzako adui Wako anasikia nini? Anasikia nini? Ili afanye nini? Kwa sababu gani? Wana waliokuwepo kule Misri, waliokuwepo kule Kanani, walisikia mambo ambayo wana wa Israeli wameyatenda huko nyuma. Ukiendelea kusoma hapo, anawaambia tumesikia habari ya Ogu mfalme wa Bashani, jitu lenye vidole 6, mlicholitenda huko. Tumesikia jinsi mlivyowapiga na wafalme wengine. Tumesikia. Mwambie mwenzako tumesikia. Tumesikia. Unajua, elewa, kusikia. Kinachowafanya wayeyuke mioyo ni kusikia. Nisikize nikwambie kitu. Unaposoma Biblia, ungenipunguzia kidogo sauti yangu ili niwe huru kidogo. Ehe. Majeshi, majeshi. Unajua, unaposoma hii story kuna kitu ukikamati. Unakumbuka wale wapelelezi wa kwanza walisema nini kuhusiana na watu wanaokaa Kanaani? Walisema nini? Walisema kwanza wale watu ni majitu. Ni nini? Majitu. Ambapo sisi tulipowaangalia tukajipima nao tulijiona mapanzi. Amen. Elewa, hao watu hawaongei uongo. Kwa sababu gani hawaongei uongo? Wanaeleza kile walichokiona. Na wanazidi kuwaambia wana wa Israeli kule kuna Wayebusi, kuna Wahiti, kuna yani yale makabila yote mazito ya kutisha ya wakati ule yako Kanaani. Umeelewa? Lakini sasa kuna jambo wana wa Israeli wamelifanya kwenye ulimwengu wa roho, ya kwamba yale walioyafanya yamefika kule. Majamani mabaunsa, ila wameona matendo yetu, wameona mziki wetu, wameona mbio zetu, wameona tembea yetu, wameona omba yetu, wameona piga yetu, wamesikia, yani wamesikia mtu kwenye kachumba ananguruma, ananguruma, ananguruma. Wenyewe watasema huyu dada ni mdogo, ila mngurumo wake, mngurumo unatutisha. Tuwe makini. Ndicho kilichowafanya wale wana wa Kanaani wajifungie ndani. Ukifika kwenye ile sura ya 3, wana wa Israeli wanaikabili Kanaani. Walipofika Kanaani wana Israeli, Biblia yangu inaniambia bila shaka, na ya kwako naye itakuwa inasema hivyo, Kanaani ilikuwa imefungwa, haingii mtu wala hatoki mtu. Ila wale majamaa, mimi nakwambia ukweli, ukweli wa moyo, wale kama wangekuwa na nguvu ndani, wakatoka tu hapo nje, wakazunguka zunguka, wana wa Israeli wakauona urefu wao, wakaiona miili yao, breki yao ingekuwa Misri. Breki yao ingekuwa wapi? Wasingepigana, wangetoka tu, wakaona jitu moja linaruka ukuta kwa mguu hivi, linamuuliza mnasemaje, mmefuata nini? Mimi bila shaka asingebaki mtu pale, ila kwa sababu ya mambo walioyasikia hawezi kusogea. Na ndio maana adui yako ukimwangalia kwa nje ana vitu vingi, ana mambo mengi, anatisha kwa nje, ila wewe unatisha kwa ndani. Wewe usimwendee kwa nje, wewe rudi kwa ndani, fanya kitu. Amen. Na ndio maana ni taarifa gani unaipeleka kwa adui? Nimempenda sana baba yetu askari mwaminifu wa Yesu Kristo, Daktari Eric Shaw. Anasema hivi, kila taarifa ni ya muhimu ukijua jinsi ya kuitumia. Ukijua jinsi ya kuitumia. Sio kwamba taarifa mbaya ni mbaya. Mimi ndo najua hii si taarifa sio ameleta kwa ubaya. Sasa mimi huu ubaya na utumiaje, ninaufanyaje ili uwe eje kwenye maisha yangu? Akija kwa ubaya, najua jinsi ya kutenda ubaya. Amen. Na akija kwa uzuri, najua jinsi ya kutenda kwa uzuri. Amen. Nisikilize. Shida yetu sisi huwa hatusomi maandiko yakakaa ndani yetu. Huwa tunasoma maandiko tunayaacha kwenye Biblia. Amen. Lakini kama maandiko na yale maandiko yanakaa ndani yetu, tusingekuwa wa kawaida. Tumeelewana? Tusingekuwa nini? Wa kawaida. Kwa sababu gani? Umesoma ya kwamba hao wana wa Israeli kuna mambo waliokuwa wanayafanya ili adui asikie. Kwa hiyo ina maana lazima nifanye kitu wasikie. Sio kabla hawajaona wanatakiwa wafanye nini? Wasikie. Sasa wewe unajifungia tu kwenye kichumba unalia. Unapolia wanasikia kilio. Wanaposikia kilio wanasema tumemweza, tumemkamata, tumemshika. Lakini ungebadilisha hicho kilio ukaweka mfumo mwingine, ungeona. Binti mmoja siku moja alinipigia simu akaniambia ye yuko Oman, anafanya kazi za ndani kule Oman. Ye ni Mkenya. Akaniambia, baba, na shida huku. Nikamwambia shida gani? Akasema kuna kijana mmoja yuko hapa, huyu kijana ananisumbua sana. Ameniambia lazima alale na mimi. Asipolala na mimi atanifanya kitu kibaya. Nikamwambia ni wewe unampa akili hiyo. Hicho kichwa ni wewe unampa. Hicho kichwa ni nini? Nikamwambia kivipi baba, nimekupigia uli uniombee. Nikamwambia hahitaji maombi, fanya kitu. Fanya. Akaniambia sasa nifanyeje? Nikamwambia muombe Mungu akupe kitu cha kufanya nini? Hacha mambo ya kulialia. Ukiona adui amekuja kwa ubaya, na wewe jipange. Usikae tu ukasema jipange. Yule dada akaniambia, akuja kuniambia kesho yake. Akaniambia uliponiambia yale maneno nilivunjika moyo sana. Lakini nikaanza kuomba, nikaanza kuomba. Wakati ninavyozidi kuomba ile sauti yako inaongezeka, inaongezeka ndani yangu. Nikaona we baba uko sahihi, mimi nilikuwa nimekosea. Nilichokifanya nikachukua kisu cha jikoni nikakichomeka hapa. Nikawa natembea nacho. Hasa yule kijana anaona kisu kiko wapi? Yule akanifuata, akaniuliza hicho kisu ni cha nini? Ni cha wale wanaonisumbua, kata sikio zao. Nataka nianze kukata sikio za wanao. Kwa hiyo ukija kama unanisumbua sumbua, ujue sikio yako halali yangu. Ujue ukija kwangu huwa natembea na kisu hapa. Akaniambia yule kaka akamfuata, akamwambia dada, naomba samahani, ugomvi mimi na wewe uishi, sitakufuata tena. Nikamwambia ulimkata? Sijamkata, ila tu kukiweka tu hapa, ujasiri tosha. Ameona utanii kule, kuona unavyotembea, amegundua ufanye nini, utanii, ameona. Majeshi, majeshi. Sasa wewe adui amepiga familia yako, unaanza kulia, baba Mungu uko wapi Bwana? Bwana tenda, Bwana shuka. Mungu hataki hivyo, anataka uingie kwenye ala yako. Tafuta silaha yako, tafuta upanga wako, tafuta guneti lako, tafuta bomu yako, anza kurusha. Nisikilize, Daudi mwana wa Yese anafika kwenye vita. Alipofika amewapeleka, lengo ni kuwapelekea ndugu zake chakula na kuona wako hali gani. Alipofika pale akasikia mtu anatukana. Daudi akajiuliza hiki ni kitu gani? Akasikia tena yule mtu anatukana. Daudi akamfuata mtu mmoja akamwambia, atapewa nini mtu atakayeiondoa aibu hii juu ya Israeli? Hii ni aibu. Nyinyi mmekaa hapa, mtu anatukana kule, ni aibu. Yaani kuna vitu vingine sisi wa Kristo ni aibu. Wewe mganga wa kienyeji anakuchanja chale usiku, hiyo ni aibu. Mganga wa kienyeji anakukimbiza, hiyo ni aibu. Ya aibu kubwa. Aibu. Eti mimi nakesha kwa sababu kuna bundi analia nje. Bundi anikesheshi. Bundi namwambia bundi, na maombi mengine sijaomba, naomba nikutumie hapo unisaidie kuomba wakati mimi nalala. Kwa nini? We uniwezi na unajua uniwezi. Kama unaniweza ingia ndani tupigane humu ndani. Majeshi, majeshi.
Adui anatakiwa asikie kitu kitakacho yeyusha moyo wake, kitakacho mfanya akuogope, kitakacho mfanya arudi nyuma. Amen. Na ndio maana toa sauti. Toa nini? Sauti. Na kama kuna kitu Mkristo amepewa ni sauti. Maana Biblia inasema sisi ni simba wa kabila la Yuda. Maana yake sisi, omba yetu sisi sio ya maneno, omba yetu sisi kwenye ulimwengu wa roho ni simba ananguruma. Amen. Mimi ninapoomba kwenye ulimwengu wa mwili unasikia tu maneno, ila kwenye ulimwengu wa roho unasikia tu atafute pa kukaa au pa kujificha. Amen. Na ndio maana toka kwenye yale maombi. Baba, Baba shuka, achana hayo maombi. Achana hayo maombi. Maombi ambayo Kristo alitufundisha sio hayo. Tunayo maombi ya jinsi yetu. Tunayo maombi ya mtu aliyeokoka. Mtu aliyeokoka akiomba ni anaingia vitani. Sijawahi kuona askari anabeba bunduki anaenda huko analia, anaenda huko analalamika, anaenda huko analia, au anaenda huko analalamika. Hebu waangalie askari wa kimwili. Askari wa kimwili wana nyimbo za kwenda vitani. Amen. Zamani tulikuwa naimba askari ye vitani ye mama. Unakumbuka? Amebeba bunduki whisky. Si unaona walikuwa hiyo ndio sauti za kwenda vitani. Sasa wewe unaendaje vitani kwa kulia? Mimi nikianza kuingia vitani, mimi naanza tu hivi. Amen. Adui akinichokoza huwa silii. Kwanza nasema Mungu asante, maana umenipa nafasi ya kuua mtu leo. Umenipa nafasi ya kuchinja. Na imeandikwa kwenye Biblia, ole wake upanga wake ambao haumwagi damu. Na leo Bwana umenipa nafasi, upanga wangu ufanye nini? Umwage damu. Na huyu ana haki ya kuchinjwa. Daudi alipofika mbele ya Goliati hakujiuliza, hakujitakasa, hakutafuta msaada. Alisema tu hii ni saa ya kuvaa gwanda na kuingia kazini. Amen. Kuyeyusha adui zako, toka kwenye ulimwengu wa mwili, ingia ulimwengu wa roho. Amen. Na unapoingia usiingie kama unawaza. Elewa hivi, Mungu wetu ni askari wa maskari, ni jemedari wa majemedari, ni mtu wa vita, na Bwana ndio jina lake. Amen. Yaani unaingia kabisa usema Baba asante, leo nanoa upanga wangu kwa sababu kuna adui ameingia nyumbani mwangu, nanoa silaha yangu ya vita, ninajipanga kwa ajili ya kumfuata aliyeleta tatizo hili. Amen. Daudi anafika Siklagi, imepigwa, imeangamizwa. Daudi akusema tafuteni mahema tufanye msiba. Akusema tafuteni vyombo tuanze kuomboleza. Daudi alisema nileteni naivera. Akavaa naivera, akamwambia Bwana, niwafuate, nitawapata, nitarudisha vyote. Huyo ndio Mkristo aliye hai, mwenye Mungu ndani yake. Amen. Nisikilize tena, adui ni sehemu ya maisha yako. Hata ukimuondoa huyo ataibuka mwingine, na ukimuondoa huyo mwingine atakuja. Kwa hiyo mpaka unapumua pumzi yako ya mwisho utakuwa unapigana. Na ndio maana utamuona mtumishi wa Mungu Paulo ameeleza sana, amesema hivi, nimevimaliza nini? Nimevipiga vita. Nimevipiga vita, sio vibaya, vizuri. Yaani maisha yake yeye anaonyesha amepigana kuanzia alipookoka mpaka anamaliza kazi. Amefanya nini? Amepigana. Lakini Mkristo wa leo, we unataka niende kanisani pale nikapewe sabuni, niende kanisani pale nikapakwe mafuta. Kwa andiko lipi? Kwa andiko lipi ambalo Yesu alimpa Petro mafuta akatoe pepo au sabuni au jivu au Yesu aliwaambia wanafunzi wake neno moja, Hamnavyo kwa sababu hamjaomba. Ombeni ili furaha yenu iwe timilifu. Amen. Na ndio maana toka kwenye mawazo ya unyonge unyonge ya kusema Bwana nikumbuke, nisikilize. Mungu yuko pamoja na wewe, na Mungu anasubiri wewe useme, wewe utoe sauti, wewe utamke, wewe useme, wewe uanze safari yako. Adui analala chali. Amen. Na ndio maana sisi ni tofauti na wao. Amen. Tofauti. Na tofauti yetu sisi, hatuviogopi vita. Kwa sababu kila vita inapokuja kwenye maisha ya mtu haiji kwa ubaya. Mungu anaporuhusu vita kwenye maisha yako sio mbaya. Kwa shetani anawaza mabaya, ila kwa Mungu anawaza kukuinua tena kwenye kiwango kingine. Nisikize nikwambie siri, mtumishi wa Mungu uliyekaa hapo leo. Na ndio maana kama umebahatika leo uko hapa, mshukuru Mungu kwa ajili yako. Mwambie Mungu una kusudi na mimi. Sio bahati mbaya, kwa sababu mimi ninayehubiri hapa hata asubuhi ya leo ungeniambia utahubiri Dodoma, ningekwambia acha mambo ya ajabu, Dodoma leo siwezi kuhubiri. Lakini mbingu ilisha sign mimi na wewe tunakutana hapa leo. Kwa hiyo kuna kusudi la Mungu kwenye somo la leo. Amen. Huwa nawaambia washirika wangu, ukitaka kuniua mimi, niwekee kila kitu hapo. Asubuhi nikiamka nikute mkate umeshapakwa blue band na bata na nini, kila kitu na mayai yamewekwa hapo. Hapo utaniua. Kwa nini? Kwa sababu nikikuta kila kitu, nikiamka nikakuta gari limejaa mafuta, nyumba haidaiwi, umeme au sidaiwi, maji sidaiwi, nguo ninachagua nivae ya Parisi au ya Marekani au ya Dubai, perfume nachagua nipulize ya nchi gani. Ukinifanyia hivyo utaniua kiroho. Lakini ukija kwangu kwa irizi, ukija kwangu kwa bundi, ukija kwangu kwa paka, hauniui, ila unanipandisha viwango, unanitoa hapa nilipo kwenda kwenye hatua inayofuata. Amen. Na ndio maana kama kuna watu walimsaidia Yusufu ni waliomuuza. Waliomuuza walimsaidia Yusufu kuliko upendo aliompenda baba yake. Kwa sababu wale waliomuuza ndio walimpeleka kwenye eneo lake la baraka. Na alipoenda pale akapambana vita, akavishinda vita, akapata. Na ndiye, hebu angalia Yusufu kwenda gerezani analia, si ndio? Si alilalamika anapelekwa gerezani, si alikuwa analalamika? Lakini asichokijua ni kwamba Mungu amemruhusu adui asababishe jambo yeye aende wapi? Gerezani. Lakini kule gerezani kuna appointment ya Mungu anaitengeneza. Yaani kuna kitu Mungu anakitengeneza huyu Yusufu akutane na muokaji na mnyweshaji. Na ndio maana uone hivi, yule mnyweshaji wakati anamkumbuka Yusufu baada ya ndoto ya Farao, atoki hewani, ni walikutana wapi? Gereza. Amen. Na ndio maana kuna maeneo unasukumwa kwenda, sio pazuri kimwili, sio pazuri pa kupangalia, ila unasukumwa uende. Ukiingia mle ndipo unaenda kukutana na Isaka wa maisha yako, au na Samueli wa maisha yako, au na haja ya moyo wako. Amen. Na ndio maana mpango wa Mungu na mpango wako ni vitu viwili tofauti. Amen. Na ndio maana watu wengi huwa hawapendi kusemwa vibaya. Huwa hawapendi kusemwa vibaya. Kwa nini ananisema vibaya? Niseme vibaya. Ukinisema vibaya ni vizuri. Kwa sababu gani? Ili nitakapobarikiwa yale maneno yako, yale maneno ndio hapo. Hebu jaribu kuwaza Ruben, Gadi na wenzake wale waliomwambia baba yao ya kwamba Yusufu ameliwa na mnyama. Umeelewa? Ila wao wamemuuza.
Umenielewa? Hebu jaribu sasa kuwaza sasa, wanarudi kwa Yakobo. Wanamwambia Yakobo, yule tuliyesema ameliwa na mnyama mkali anaishi. Wale wale walioyasema mabaya ndio wale wale Mungu anawatumia kusema mazuri kwa Yusufu. Amen. Watu watakapoanza kukushambulia umeshainuliwa, wale waliokuwa na kupiga mawe wataanza kuambia wewe, huyu namjua tangu akiwa chini. Tulimzuia lakini anakuja, tukampinga lakini anakuja, mwacheni. Mwacheni. Huyo ni hatari. Ni hatari kwa nini? Tulijaribu tukapigwa. Amen. Na ndio maana usiogope wanaokusema vibaya. Wanaokusema vibaya wanakunyima usingizi. Na wakikunyima usingizi wanauondoa umaskini. Wakikunyima usingizi wanakupa nafasi ya kukamata kitabu cha maombi ya kushindana, kwa sababu wasingenisema, nisingeamka. Na ndio maana leo majeshi, majeshi, nani aliokoka kwa kufurahi? Nani aliyeokoka kwa kushangilia? Yaani siku niliamka na furaha, yaani nikawa nafurahi, nafurahi, nikaokoka. Kuna mtu wa hivyo? Hamna. Ila kuna mtu atakwambia niliamka nimepigwa, nadaiwa kodi, niliamka ofisini naingia tu hivi nimepewa barua ya kufukuzwa kazi, ya kupunguzwa. Hapo naisoma ile barua, sina pa kwenda, natembea mtaani, nikakutana na mtu akasema Yesu anaokoa, nikaokoka. Kilichokuokoa ni nini? Ni ile shida. Ni ile shida iliyokupata imekupiga teke ukaangukia ufuo na uzima. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Zaburi, Daudi mwana wa Yese anasema asante kwa kunitesa, maana katika kunitesa umenifanya mimi nizijue sheria za Mungu. Amen. Na ndio maana mateso hayo sio bure, maneno hayo sio bure, yapange yawe ni mawe ya kukanyagia, ya kwenda kwenye baraka zako, ya kwenda kwenye ushindi wako, wa kwenda kwenye uzao wako, wa kwenda kwenye mafanikio yako. Amen. Toka kwenye mawazo, yani wamenisema leo, leo wamenisema, nisikilize. Walichonisema siko hivyo. Na kwa sababu amenisema hivyo, na mimi najitokeza ili wanione rangi original. Si ndio? Kwa sababu mtu amekuita mwizi, wewe sio mwizi. Shida iko wapi? Tatizo liko wapi? Kwa sababu mimi najua hichi alichokisema siko hivyo, hichi alichokiongea hakiko hivyo. Kama hakiko hivyo, aibu inamjia. Kwa sababu njia ya mwongo ni nini? Ni fupi fupi. Yaani hakuna kitu kinachonishangaza kanisani, mtu anifuata anakuja analia, baba wamenisema mimi, baba wamenisema. Na Mungu amekusema nini? Wamenisema mimi baba niko 1 2 3. Namwambia ndivyo ulivyo. Hapana. Unalia nini? Kwa sababu kulia kwako kinakumaanisha moyo unakusuta, siri yako imefichuka. Kama siri yako haijafichuka, shangilia kwa Bwana, kwa sababu ni saa ya kuinuliwa kwenye baraka zako, ni saa ya kupandishwa kwenye nguvu zako, ni saa ya kutoka kwenye hayo mambo. Amen. Na ndio maana ili uweze kufanikiwa, kitu cha kwanza cha kushinda ni maneno ya watu. Ni nini? Maneno ya watu. Kama hujashinda maneno, futa kupata. Kama wewe watu wakikusema tu, siku hizi anajifanya. Jamani, sasa kanisa lenyewe nahama. Hata huko unakoenda watakusema, kwa sababu wanao midomo pia. Cha kwanza cha kusimama ni wewe na kuanza kusema mimi nasimama na Mungu wangu. Hawa hawa waliosema najifanya au najipendekeza, iko siku watamwona Mungu wangu ndani yangu. Ipo siku watajua hiki kilicho ndani yangu. Sijifanya. Ukimsikia paka analia nyau, anajifanya. Anajifanya. Ndio mlio wake.
Nanielewa mtumishi wa Mungu ni nini? Na ndio maana mimi ukisikia naomba kwa sauti sijifanyi, ndio aina yangu, ndio jinsi yangu, hivyo ndivyo nilivyo, ndivyo nilivyo, na ndivyo Bwana alivyoniokoa. Mwambie mwenzako, ndivyo nilivyo na ndivyo Bwana alivyoniokoa. Bwana aliniokoa hivi hivi, akaniona hivi hivi, mbingu ikasimama ikasema huyu tumuingize kwenye jeshi. Yaani wakati watu wanaona hafai, mbingu yenyewe iliniona nafaa. Kama mbingu ilikuona unafaa, kwa nini unaogopa maneno ya watu? Kwa nini unaogopa maneno? Nisikilize, lazima upandishwe juu ili uwe gumzo la mtaa, ili uwe gumzo. Lazima. If you want to be the topic, you must be at the top. Narudia tena, ukitaka uwe gumzo la mtaa lazima uwe pale juu, ili kila mtu akikuona aseme yule kaka anayebebaga Biblia, yaani yule ni mlokole. Kwenye mawazo ya kwamba ya unajua maneno yanauma, maneno hayaniumi. Maneno yananipaka mafuta na ng'aa zaidi. Maneno yananipaka mafuta na songa mbele zaidi. Maneno yananipaka mafuta na kuwa zaidi. Amen. Hakuna raha ya kunyamazisha kinywa cha msema maongo. Kwa nini? Pale nitakaposimama vizuri, nitakapokaa vizuri, nitakifumba kinywa chake na atawafanya wengine wasiseme tena. Amen. Na ndio maana usiogope taarifa. Kila taarifa inayokuja kwako ipime. Kwa maneno haya, ni kweli ama ni uongo? Kama ni kweli, rekebisha. Easy. Kama hichi kinachoongelewa ni kweli, wewe usitafute mchawi. Ingia kwenye chumba chako cha ndani, anza kuweka mambo sawa. Ukiweka mambo sawa, maana yake tayari nimeshatengeneza. Wacha waendelee kusema, wanachokisema kimeshapitwa na wakati. Amen. Nikwambie kitu. Mwambie jirani upo? Mwambie jirani upo? Mtu yoyote anayeongea taarifa yako huwa anaongea taarifa iliyopita, sio inayokuja. Nanisikia? Hujui mimi kesho ni nani? Hujui kesho nitaitwa nani? Hujui kesho nitavaa nini? Mbingu inajua. Wewe unaongea ile ya jana, ile nishaivua, ile nishaiacha, ile nishaitupa, ile haina maana kwangu. Amen. Siogopi jana. Unaogopaje jana? Wakati jana ishaisha. Iogope kesho, maana kesho ina hatima mbele yako. Kesho ndio wewe ajaye. Amen. Hakuna mtu anaweza akasema nimemwona jana, nimemwona kesho, kesho nimeshamuona. Hayupo. Atakwambia nilimwona alipita tu hapa, alipopita hapa nilipomkuwa namuona nilipita. Na hapo nilipopita ilikuwa ni jana, hapo nilipopita ilikuwa ni juzi, hapo aliponiona ni wakati mwingine. Mwambie kuna baadaye ya maisha yangu, baadaye ya maisha yangu hakuna aliyeiona, wao wameiona jana, ila iko baadaye. Na ndio maana unaweza ukamshika jana yako mkono, mwambie tukutane baadaye. Usimwone huyu aliyeko hapa leo ukamdharau. Usimwone huyu ambaye haeleweki ukamdharau. Tukutane kwenye baadaye ya maisha yangu. Iko baadaye ya maisha yangu. Namjua mtu mmoja anaitwa Musa. Musa alilelewa Misri, akakulia nyumbani kwa Farao. Farao akamlazimisha, akamkamata ili awe Misri. Lakini Musa alipotimiza miaka 18 ya maisha yake, akaangalia wenzake, akaangalia, akagundua mimi sio Misri. Akasema yanifaa nini mimi kuita Misri asiye Misri? Akakataa kuitwa nini? Ingawa alikulia Umisrini, akalelewa kwa tabia zote za Kimisri, akavalishwa mavazi yote ya Kimisri, na akapewa jina akapewa Musa binti Farao. Na ndio jina lake linaposoma la mwilini, lakini rohoni sio Misri yule. Alipofika mahala akakataa kuwa Misri.
Wao wakajaribu kumlazimisha, ikashindikana. Musa yule akatoroka Misri kwa sababu ya tukio alilolifanya. Wakajua tumemweza. Nasikia mtumishi wa Bwana? Lakini kuna Musa wa baadaye. Kuna Musa wa baadaye. Kuna Musa wa baadaye. Kuna Musa wa baadaye anayetoka nyikani au anayetoka kwenye nyika au anayetoka jangwani anakuja Misri. Huyu sio yule Musa aliyeenda Misri. Yule aliyeenda Misri, yule aliyeenda jangwani alishakufa, akazikwa jangwani, akafia jangwani. Ila sasa Mungu amemuibua Musa mwingine anayetoka jangwani. Amen. Na Musa anayetoka jangwani sio kama aliyeenda jangwani. Ninapoingia kwenye tatizo na nikafanikiwa kutoka ndani ya tatizo, sisi ni watu wawili. Amen. Nenda kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 42 na mstari wa 5. 42 Ayubu na mstari wa 5. Nataka uone, uangalie yule Ayubu wa kwanza wa sura ya pili anayeingia kwenye majaribu, alafu angalia Ayubu wa sura ya 42 mstari wa 5 anayetoka kwenye jaribu. Hebu nisomee mtumishi wa Mungu.
Nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona.
Kwa masikio. Huyu Ayubu anayetoka kwenye jaribu sio yule Ayubu wa kwanza wa kusikia, ni Ayubu aliyemwona Mungu, ni Ayubu aliyeguswa na Mungu, ni Ayubu aliyekamatwa na Mungu, ni Ayubu aliyetendewa makuu na Mungu. Amen. Anasema Ayubu, nilikuwa nasikia, mimi nilikuwa nakusikiaga tu, ila sasa sikusikii tena. Sasa hivi nakuona. Nimekuona kwenye maisha yangu, nimekuona ukinirudisha, nimekuona ukinipitisha katikati ya vita, nimetoka tena. Amen. Usiliogope jaribu, wala usiogope wanaosema mabaya juu ya maisha yako. Kwa nini? Ukiwaogopa hutayeyusha mioyo yao. Ukiogopa taarifa hutayeyusha mioyo yao. Amen. Waambie semeni, ongeeni, tafuta. Hata kama sina vocha nikutumie vocha ili uendelee kufanya nini? Kusema. Kwa sababu uongo haujawahi kushinda ukweli. Haujawahi. Nuru haijawahi kushindwa na giza. Hata kama katochi ni kadogo, kapeleke gizani. Kwa kadri giza ni nene, mwanga mdogo unaongezeka. Unajua hivyo? Unajua ukiwasha simu yako, ukiwasha tochi ya simu yako mchana, mwanga wake ni mkali? Sio mkali. Ila usiku washa chumbani kwako, zima taa, taa ile ile au simu ile ile ulioiwasha mchana ambao mwanga wake ulikuwa uoni, fika nyumbani leo, zima taa zote, iwashe ile taa. Mwanga wake ni mkubwa. Ni kwa nini mkubwa? Kuna upinzani unauzuia ule mwanga usiwake. Mchana ulikuwa unaruhusiwa kuwaka, hasa ukiuzuia unakuwa mkubwa zaidi. Na mimi wanaonizuia wananifanya niwe mkubwa zaidi, niwe mkubwa zaidi. Na kuwaje mkubwa? Kwa sababu ya walionizuia, ya walionipinga, ya walionisema vibaya. Changamoto kubwa ya kanisa ni hili hapa. Kwa Yesu tambarare, tambarare, kwa Yesu tambarare, hakuna milima. Hiyo ndio problem. Hiyo ndio nini? Tatizo. Tatizo ni kwamba Mkristo anataka atoke kanisani, afike nyumbani, akute malaika wa kumvua nguo na kumbeba beba juu juu, kumpeleka kwenda kumuogesha, wamuogeshe, alafu wambebe juu juu, wampeleke kitandani, wamlishe kwanza chakula, wakimaliza kumlisha chakula, akamfikie kitandani, ambembeleze, alale. Akiamka asubuhi akute malaika wamemnyoshea nguo, wamemdekia, wamemfanyia kila kitu. Ndio Wakristo wa leo, ndivyo wanavyotaka. Lakini huo sio. Amen. Biblia inasema hivi, kwa maana Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza, pepo wabaya katika ulimwengu. Kwa maana kushindana kwetu, maisha ya Mkristo ni kushindana, kupigana. Lazima nipige ili niende, lazima nipasue ili nipige hatua. Amen. Mungu aliwaambia wana wa Israeli anawapeleka wapi? Nchi inayofanya nini? Inayotirika maziwa. Shida waliokuwa nayo wana wa Israeli na sisi tunayo leo. Kwa nini? Wana wa Israeli walipoambiwa nchi inayotirika maziwa na asali, bila shaka kulikuwa na waimbaji wakati ule, wakaanza kupiga honey and milk, honey and milk. Nikifika ni maziwa na asali, maziwa asali. Asubuhi nakunywa maziwa, mchana nakula. Wakawaza hivyo. Umeelewa? Ila kuna safari ya kutoka hapo ulipo mpaka kwenye nini? Maziwa na asali. Hapo ulipo sio pabaya, hapo ulipo ni njiani. Unaelekea wapi? Kwenye maziwa na asali. Kwenye njia ya kuelekea kwenye maziwa na asali viko vya kushinda. Ni ama uvishinde ama vikushinde. Haipo katikati. Ni ama we uvishinde uingie kwenye Kanani ya maisha yako, ama vyenyewe vikushinde we ushinde kuingia kwenye Kanani ya maisha yako. Na ndio maana ukisema mimi sitawayeyusha, mimi sihangaiki na adui yangu, siwayeyushi mioyo, mimi sitaki ugomvi na mtu, natulia. Wao hawatulii. Wao hawafanyi nini? Nenda Ufunuo wa Yohana, ole wa nchi na bahari, kwa maana ametupwa kwenu mwenye nini? Mwenye hasira. Mwenye hasira. Kwa hiyo huhitaji kumchokoza shetani ili akusumbue. Hakuna haja umchokoze. Hata usipomchokoza utamwona nyumbani kwako. Amen. Hata usifanye nini? Usipomchokoza atakuja tu. Maana ndio kawaida yake. Biblia inamuita Bwana jela asiye waruhusu watu wake waende. Amen. Na ndio maana ukisema mimi nakaa kwenye chumba changu, sitagusa kitu cha mtu, kodi ya watu nitalipa mapema, bili ya maji nitalipa mapema, maji nitalipa mapema, hiki nitafanya mapema, siku yangu ya usafi nitafanya mapema. Utashangaa unaamka asubuhi nakuta mtu ameweka takataka mlangoni kwako. Kafagia kwake, kaja karundika wapi? Mlangoni. Sasa muongeleshe. Fanya nini? Muongeleshe tu, mwambie samahani. Tena ongee tu kwa pole, samahani. Umefagia huko umekuja kuweka. Utasikia ulikuwa unataka niweke wapi? Si ulikuwa unatakiwa uweke kwenye taka. Sasa kumbe unajua mahali pa kuweka. Zichote fanya nini? Peleka. Unaona anakutafuta. Na ndio kawaida ya shetani. Shetani hata tuwe wapole kiasi gani, atakuja tu. Na shetani hashindi kwa samahani, hashindi kwa upole, anashindwa kwa vita. Kwa vita. Na ndio maana utamwona Paulo anamwambia mwanae Timotheo, vipige vita vizuri. Pigana. Sio tu kaa tu hivi, kazi yako ni kubeba Biblia. Pigana. Usipopigana haupiti. Usipowayeyusha mioyo wakuachie, huendi. Umemshinda nani ili upige hatua? Umemshinda nani? Ndio mahesabu. Umemshinda nani ili upate mkeo au upate mumeo? Umemshinda nani ili uzae? Umempiga nani ili upandishwe cheo kazini? Lazima kuna kitu nipige ili nipate. Haujapiga, haujapata.
Kwa nini leo kanisa halina? Halina kwa sababu halifanyi. Hakuna kitu adui anasikia, adui asikii, ila sisi tumetega masikio yetu kuyasikiliza ya adui. Yaani tumeinua masikio yetu kama antena mpaka mtaa wa 17. Kwani amesemaje huko leo? Amenisema. Ulipokuwa naye alinisema. Yaani kwenye praise, kwenye praise leo waliongea nini? Hawakuniongelea kidogo. Ndio tunachofanya. Yaani tuko tayari kutafuta tunachoongelewa, lakini sisi tunaongea. Majeshi, majeshi. Kwa nini mimi nisiwape topic ya kuongea? So, wanatafuta vya kuongea. Mimi nataka niwape vya kuongea. Naamka asubuhi na kuja kanisani hapa, napiga maombi yangu masaa 3. Message nawapelekea. Leo kaja hapa kapiga masaa 3. Hawajapata cha kuongelea. Mimi naweza nikawapa content ya adui kuongea. Utasikia tu usiku wa leo, kanguruma humu ndani. Najua tayari mimi nimewapa. Nisikize nikwambie, mtumishi wa Mungu, wewe unaweza ukawapa adui zako cha kusema. Mwambie sasa hivi nataka muongee jinsi ninavyoenda kanisani. Naelewa? Na mimi nikitaka kwenda kanisani nakuwa kama Danieli, nafungua mapazia kama Danieli. Danieli alitaka kuwapa cha kupeleka taarifa, cha kwenda kuongelea. Akitaka kuomba hafuniki mapazia, anayafungua ili wapeleke taarifa vizuri. Na mimi nikitaka kwenda kanisani nawapa cha kuongea. Unawapa nini cha kusema? Hapo ndio shida. Mwambie mwenzako, unawapa nini cha kusema? Wanasema wanakuita mlokole muoga kwa sababu usimuonyesha uoga. Ukionyesha uoga unawapa cha kusema we nini? Kwa sababu uoga una uso wa uoga. Kuna uso wa nini? Yaani kuna uso mtu akikuangalia anajua tayari ukaogopa. Kwa nini? Machozi yanamlengalenga. Nilivyokuwa naongea naye nilimwona machozi yanamlengalenga. Wanasema tumeshamweza. Lakini mimi walivyokuwa naongea na mimi nilikuwa nawaangalia, nikawaambia mimi ninaye Mungu anayeweza yote. Mimi ninaye Mungu anayenipigania. Mimi ninaye Mungu anayefanya njia mara pasipo na njia. Mimi ninaye Mungu mwenye uwezo wa kunyamazisha vinywa vya adui. Ninaye Mungu. Amen. Wewe unawapa nini cha kusema? Nasikia mtumishi wa Mungu, unawapa nini? Adui zangu leo nimewapa nini cha kusema? Nisikilize. Maombi yako aina hizi, umeomba ama haujaomba, ndo aina mbili za maombi. Sio kama umenielewa? Kwa hiyo ukiomba, anga linajua, kuzimu linajua. Leo katushughulikia. Leo kafanya nini? Katushughulikia. Na tayari wanasema Rahabu haongei maneno walioyatengeneza kule Kanani, anaongea maneno ambayo wana wa Israeli wameyafanya, wakabidi wafanye nini? Wayaseme. Anawaambia ukweli kabisa ya kwamba yaani tumesikia. Tumefanya nini? Tumesikia. Sasa wewe ni Mkristo bubu, Mkristo ambaye hana maneno, hana matendo. Haya, hata kama ni bubu, miguu basi tusikie na tikisika. Amen. Wale wenye ukoma wanne unaopenda kuwaimba walifanya kitu. Ni wagonjwa ndio, wanasikia njaa ndio, wakasema tukikaa hapa tutakufa, tukienda kambini tutakufa, tuwafuate Washami, tuwafuate Washami. Vishindo vyao ni vidogo kwenye ulimwengu wa mwili, ila Mungu akavizidisha. Mungu anatafuta kitu ndani yako akizidishe, ili adui anyamaze kimya.
Mungu hahitaji vitu, hahitaji maombi ya masaa 15. Anahitaji lisaa lako limoja au dakika 10 yako moja iliyoshiba au dakika 5 iliyoshiba, ambayo umesema Baba, nakamata anga, nakamata kuzimu, nakamata kuzimu ya baharini, nakamata kuzimu ya nchi, naikamata ile kuzimu ya angani, ninainyamazisha, nyamaza kimya juu ya maisha yangu. Amen. Hicho nilichokifanya Mungu anakizidisha. Umeelewa? Kikizidishwa kule kuzimu, wanasikia mngurumo wa radi kwamba hawaruhusiwi kusema, hawaruhusiwi kutamka, hawaruhusiwi kuongea, kwa sababu Biblia imesema Bwana ataziimarisha hatua zetu, atayaimarisha maneno yetu. Sasa wewe kinaimarishwa kipi wakati umeamua kuwa bubu asiye na ishara, asiye na matendo, asiye na kitu? Kwa sababu hata bubu hawezi kuongea kwa maneno, ila anaongea kwa nini? Kwa vitendo. Kwa sababu mimi ukinifumba kinywa nisiseme, nitaomba kwa ishara kwenye anga tu, nitafanya hivi, utajua tayari kashasema. Wenyewe wataachia kinywa changu. Wakikamata mikono na mguu, nikianza kufanya tu hivi na sigina huko tayari wanaachia. Amen. Raha ya wokovu tulionao, hatuna mfumo au aina ya maombi. Sijui mpaka tuangalie wapi, sijui mpaka tuoge mpaka wapi, sijui mpaka tutafute nini. Hatuna hiyo. Yaani sisi muda wowote, wakati wowote, mahala popote, injili inasikika. Na raha nyingine ya pili, lugha yoyote Mungu anaisikia. Hata ukigugumia tu, yeye anasikia mbinguni. Amen. Hata ukipiga kwenye nyumba yako tu ukafanya anga linajua. Linajua kuna kitu mtu kafanya. Na ndio maana wewe unasema, unajua mimi shida yangu sijui kuomba. Unajua kwani kuomba nini? Si ni kuongea. Kule kama unajua kuongea, unajua kufanya nini? Basi. Mbona unajua kusengenya, kuomba hujui? Mambo ya utania. Majeshi, majeshi. Aliyekufundisha kusengenya ni nani? Ili tumpeleke kwake akufundisha kufanyaje? Kuomba. Au kumsema mtu wakati hayupo. Ulipelekwa chuo? Ulipelekwa chuo? Unashangaa tu. Na ndivyo hivyo hivyo, ukiamua kuomba inawezekana. Yaani wewe mwenyewe ndani hata uhitaji maneno mengi, unasema tu kwa jina la Yesu Kristo, nakamata vinywa vya kila anayenisema vibaya, ninavifunga kwa jina la Yesu. Amen. Tayari. Maana Biblia inasema kile unachokiomba ukikiamini kimekuwa. Wokovu wako lazima uambatane na matendo. Lazima. Kama usipoambatana na matendo na maneno, wao watakutengenezea ya kwao. Na wakikutengenezea ya kwao yatakuzuia, kwa sababu hauna. Usipokuwa na content utapewa. Amen. Na ndio maana nimekuambia hivi, mimi nimetoka kwenye mawazo ya pale ya kusema mimi namsubiri Bwana atende. Mimi sio wa kumsubiri Bwana atende. Mimi Mungu ameniambia, amenipa mamlaka ya kukanyaga nyoka, nge na malango yote ya kuzimu. Nimepewa nini? Mamlaka. Na kama nimepewa mamlaka, natakiwa mimi nianze kufanya, nianze kutenda, nianze kusikika. Amen. Adui wanakuja nyumbani kwako usiku, wanatega sikio. Vipi? Wanasikia tu hiyo ni nini? Si anakoroma yule. Yaani wanajua milio yako ya kufanya nini? Ya kukoroma. Lakini milio yako ya maombi haisikiki. Na ndio maana adui huwezi kumyeyusha, adui huwezi kumtisha, adui humwogopeshi. Humwogopeshi kwa sababu hakuna Tendo au neno lolote unalolifanya. Lakini nikisoma Biblia yangu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, nikuonyeshe hapa kati namalizia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa nini nakuonyesha hapa? Ili uelewe. Ili uelewe, kwa sababu kuna wakati tunakuwa Wakristo ambao hata tukitafutwa jina letu linaweza lisipatikane. Angalia tu Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Nisomee mtumishi wa Bwana.
Kitabu kile cha kwanza nalikiandika, Theofilo, katika habari za mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha.
Alioanza Yesu kufanya na kufundisha. Yesu alifanya. Na ndio maana wanafunzi wake wanaamka asubuhi, wanamkuta mtu hayupo. Yuko wapi? Hajaenda kuzurura. Yuko mlimani, alikuwa anaomba. Yuko mlimani, alikuwa anafanya jambo. Yuko mlimani, alikuwa anaumba. Nisikilize, tumepewa kinywa cha kuumba vitu kwenye maisha yetu, kinywa cha kusema vitu na vikawa, mikono ya kushika vitu na vikabarikiwa, miguu ya kukanyaga na kumiliki. Mbona uitumii? Amen. Unapoomba kwa kadri unavyoomba, kwa kadri unavyofanya, adui anaogopa. Adui anaogopa kwa nini? Anajua kabisa akimuona Mkristo ambaye ni mfanyaji wa mambo, muogope. Kwa nini? Ndani ya Mkristo yuko Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Yuko Mungu aliyefanya mambo makubwa. Yuko Mungu aliyetenda miujiza kwenye nchi ya Misri. Wachawi wa Misri wakanyosha mikono juu wakasema hiki ni chanda cha Bwana. Yaani wa Misri wakitoa nyoka, Musa anatoa nini? Nyoka. Wakipiga maji, Musa anapiga maji. Wakifanya hivi, Musa anao. Walikuwa anafanya. Sasa wewe Ukristo wako umeutoa wapi? Wakukaa tu kanisani. Yaani wewe hata kanisani wimbi, kanisani hauonekani kwenye kufagia, kanisani kupanga viti hauonekani, kanisani huonekani kwenye chochote. Upo tu. Ukiuza, mimi nimetoka kanisani. Somo la leo uliandika, nilikuwa namsikiza baba. Alihubiri leo mpaka akavua na koti. Alihubiri somo gani? Aliwasha moto. Mbona moto umewaka? Kwa hiyo sasa moto uliwaka, yani nimependa hilo kanisa, nitaenda kusali tena. Hamna kitu. Hata kulisikiliza neno hakuna. Maana yake ni sawa na mtu anayepoteza muda. Kuja kwako kanisani kuwe na madhara kwa adui. Kuja kwako ibadani kufanye kuwe kwa maana, kufanye kuwe kwa thamani, kufanye kuwe na kitu. Amen. Unataka uje wasimulie watoto wako, mimi niliokoka nikiwa kijana, alafu nikasali ibadani, alafu nikae kwenye ibada ya Jumatatu, alafu ibada ya Jumatano, alafu ibada ya Ijumaa, alafu ibada ya Jumapili, alafu ndio nikawazanyi. Hilo tu. Mbona hata wachawi nao wanayo hiyo. Hata wachawi, hata wasioenda ibadani wanavyo. Lazima tofauti yetu ya tunaoenda kanisani na wasioenda kanisani waonekane. Wataonekanaje? Kwa yale tunayo yatenda. Amen. Yaani wewe ukienda kwenye kikao cha familia umechoka kama wenzako. Sasa wokovu wako na maana gani? Yaani unaenda kwenye kikao cha familia unatetemeka. Wakisema michango hapa, we unafunga roho ya kuomba michango. Bado kuna problem. Unatakiwa ukienda pale wenzako akiweka simu juu ya meza na we uweke ya kwako juu ya meza. Wakiona ya kwako waseme kuna mtumishi wa Bwana hapa. Kuna kitu, kuna matendo makuu ya Bwana hapa. Sasa we simu ukiweka wataanza kusema kuna mtu akuombea.
Kuna mtu? Kwa nini simu imepigwa raba mbili sita, imezungushwa, ikazungushwa, ikazungushwa? Na ndio maana Mungu tuliye naye anadharauliwa. Anadharauliwa kwa sababu matendo tunayoyatenda hayamtukuzi Bwana, hayamuonyeshi Bwana, hayamdhihirishi Bwana. Amen. Nisikilize. Tunatakiwa tuwafumbe midomo yao. Tuyafumbe midomo yao. Kama huwezi kuifumba midomo ya adui, huwezi kuyeyusha mioyo ya adui. Huwezi kuyeyusha. Lazima ifike mahala ufanye vitu vitakavyowanyamazisha, vitakavyowafanya wakuogope. Mimi miaka kama mitatu minne imepita, ndugu zangu wakasema kila mwezi wa 12 huwa tunakuja nyumbani. Sasa tunaomba tuwe tunafanya nini? Ibada. Mmoja akasema anayeongoza ni nani? Akasema si tuna mchungaji ndani ya familia atakuja kuongoza. Wakakubaliana, wakanipigia mimi simu. Wakaniambia sasa tumekubaliana kwamba kila mwisho wa mwaka tunakuwa na ibada na utakuwa na ubiri wewe. Nikamwambia sawa, tayari hiyo. Nikamwambia hiyo tayari. Lakini mimi nakwambia ukweli, hiyo ibada ilifanyika mara hii. Mara hii haikuendelea tena. Kwa sababu wao walizoea ibada ya kuambia Mungu abariki walevi, Mungu abariki wavuta bangi, Mungu abariki kila mmoja anayeloga, Mungu mbariki. Mimi sio wa hivyo. Mimi sio wa nini? Sio wa hivyo. Mimi nilipofika siku wamekusanyika wengi wamekaa, Baba nikasema Mungu nakushukuru maana umetukutanisha. Kwanza Baba, kila aliyeweka pombe juu ya meza na mwapia, imeandikwa asionekane mtu mlevi, na mwapisha kwa jina la Yesu aache ulevi wake kwa jina la Yesu. Hapo hatufumbiani macho. Sasa nikaona wameguna, nikaendelea kuomba, Baba, kama yuko mwenda kwa waganga hapa, kama yuko anayemloga mwenzake hapa, kama yuko aliyevaa irizi hapa, ninamwapisha kwa jina la Yesu Kristo, fungua hiyo irizi, achia ule mloga kwa jina la Yesu. Nilipomaliza kuomba mmoja akaniambia, hasa haya ni maombi gani? Nikamwambia imeandikwa kwenye Biblia, adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Na leo tumekutana maadui hapa, kwa sababu sisi tuko wa nyumba moja wote. Tumekutana nini? Kwa sababu anayemzuia huyu asifanikiwe mjini ni wewe unaenda kwa waganga hapa, sio wale wa mjini. Nilipopiga hivyo, mtu mmoja baada ya pale akaniambia, injili yako ni ngumu sana, utatuzuia kuja ibada, kuja mwisho wa mwaka. Nikamwambia ni bora iwazuie kuliko mnakuja mnafanya vitu visivyo na maana, visivyoeleweka. Nisikilize mtumishi wa Mungu, matendo yako ya